Ni katika ukumbi wa Multipurpose mjini Kitui ambako shughuli hii ya kuwahimiza vijana kuhubiri umoja imeandaliwa. Nyingi za ajenda zikazungumziwa kwa uongozi wa Askofu Mutungi, huku mwito wa kuilinda Kenya ibakie nchi yenye amani kabla na baada ya uchaguzi ikichukua nafasi kubwa.
Of how they are supposed to engage themselves in the political situation that is happening right away. We know we are facing elections 2022.
Na kuwa wasikubali kutumika vibaya na wanasiasa kwa kuwashauri wajibidiishe kimaisha pasi kulaza damu na wawe wajumbe wa kueneza amani.
And therefore we are asking them to behave soberly and to make the right decisions because they need Kenya and we all need Kenya. And in any case, the youth are the majority.
Usemi wake huu ukasisitizwa na katibu mkuu wa NCCK maeneo haya Chris Kinyanjui kama njia ya kuwatia motisha maishani wanarika, kwani ndio viongozi wa kesho.
Vijana wenyewe wajihusishe na kutafuta kazi wenyewe na waanze kufikiria jinsi vile hiyo kazi inaweza fanya. La mwisho ni kwamba kanisa, tunaomba kanisa isimame na vijana katika pale mashinani. Tunajua makanisa ni mengi, tunataka vijana wawekwe katikati katika kamiti zote za kanisa, katika mahubiri, katika sala, na ndiposa waweze kuwa na nguvu ya kuweza kusimama na kutoa sauti zao katika jamii. Asante.
Quinton Musyoka, Undugu TV.